Hii hapa ni makala ambayo imeandikwa na Al Jazeera yenye title inayosema Who is and who is not attending Queen Elizabeth II's funeral. Wameweka orodha ya viongozi mbalimbali duniani ambao wamehudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili huko nchini Uingereza. Wameanza na kutoa orodha hii ni royal attendees, yani hawa ni wana wa falme, wametoka katika falme vile vile duniani katika mataifa mbalimbali. Hasa wameorodhesha hapa, kuna Mfalme Philip akiwa na Malkia Mathilde wa Ubelgiji, Mfalme wa Bhutan Jigme Khesar Namgyel Wangchuck, kuna Sultan wa Brunei Hassan Bolkiah, Malkia Margaret wa pili wa Denmark, Crown Prince Frederick na Crown Princess Mary. Then kuna mfalme ama Emperor Naruhito na Empress Masako wa Japan, kuna Mfalme Abdullah na Malkia Rania wa Jordan, Crown Prince Sheikh Meshal Al Ahmad Al Sabah wa Kuwait, kuna Mfalme Letsie wa tatu wa Lesotho, Hereditary Prince Alois wa Liechtenstein, kuna Grand Duke Henry wa Luxembourg, Sultan Abdullah wa Pahang Malaysia huko, kuna Mfalme Albert wa pili wa Monaco, Crown Prince Moulay Hassan wa Morocco, Mfalme Willem Alexander na Queen Maxima wa Uholanzi, Mfalme Harald wa tano na Queen Sonja wa Norway, Sultan Haitham bin Tariq Al Said wa Oman, kuna Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani wa Qatar, Prince Turki bin Mohammed Al Saud wa Saudi Arabia, King Felipe wa sita na Queen Letizia wa Spain, Juan Carlos ambaye ni mfalme wa zamani wa Spain pamoja na Queen wa zamani Sofia. Then kuna King Carl wa 16 Gustav na Queen Silvia wa Sweden. Mfalme Tupou wa sita wa Tonga. Kuna Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ni rais wa UAE na kiongozi wa Abu Dhabi. Then kuna Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ni makamu wa rais, waziri mkuu na vile vile ni waziri wa ulinzi wa UAE pamoja na kiongozi wa Dubai. Alafu world leaders, viongozi hawa ni wa viongozi wa mataifa mengine duniani. Picha zao kama unazoziona hapa. Kuna America, Rais Sandra Mason wa Barbados, Governor General Floella Salam wa Belize, Rais Jair Bolsonaro wa Brazil, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, Waziri Mkuu wa Jamaica Andrew Holness, Governor General Susan Dogg wa St. Vincent and the Grenadines, Rais Paula May Weeks wa Trinidad and Tobago, pamoja na Rais na First Lady Joe na Jill Biden wa Marekani. Upande wa Ulaya, Rais Alexander Van der Bellen wa Austria, Rais Nikos Anastasiades wa Cyprus, Rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, Rais Saul Niinisto wa Finland, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Rais Frank Walter Steinmeier wa Ujerumani, Rais Katerina Sakellaropoulou wa Ugiriki, Rais Katalin Novak wa Hungary, Rais Michel D. Higgins wa Ireland. Kuna waziri mkuu wa Ireland ambaye ni Michel Martin, Rais Sergio Mattarella wa Italia, Rais Egils Levits wa Latvia, Rais Gitanas Nauseda wa Lithuania, Rais George Vella wa Malta, Rais Klaus Iohannis wa Romania, Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Mwingine ni rais wa Poland anaitwa Andrzej Duda, Rais Marcelo Rebelo de Sousa wa Ureno, pamoja na Archbishop Paul Richard Gallagher ambaye ni Foreign Minister of Vatican. Upande wa Mashariki ya Kati, Waziri Mkuu wa Egypt Mostafa Madbouly, Rais wa Israel Isaac Herzog, Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh. Pia kuna waziri wa nchi wa Saudi Arabia Prince Turki bin Mohammed Al Saud. Kwa upande wa Afrika kuna viongozi mbalimbali, ametajwa ni Rais Christophe Mboso Nkodia wa Democratic Republic of Congo, Rais Ali Bongo wa Gabon, Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana, Rais William Ruto wa Kenya, makamu wa Rais Yemi Osinbajo wa Nigeria, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Macky Sall wa Senegal, Rais Cyril Ramaphosa wa South Africa. Halafu for no reason wamesahau kumweka Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Al Jazeera, vipi nyie? General Abdel Fattah al-Burhan, huyu ni kiongozi wa kijeshi wa huko Sudan. Kwa upande wa Asia kuna waziri mkuu wa Bangladesh ambaye ni Sheikh Hasina, Rais Draupadi Murmu wa India, waziri mkuu Shehbaz Sharif wa Pakistan. Pia kuna rais wa Sri Lanka ambaye ni Ranil Wickremesinghe. Asia Pacific kuna waziri mkuu Anthony Albanese wa Australia, makamu wa rais wa China Wang Qishan, waziri mkuu wa Cook Islands Mark Brown, waziri mkuu wa Fiji Frank Bainimarama, waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern. Kuna waziri mkuu wa Papua New Guinea anaitwa James Marape. Kuna kiongozi mkuu wa Samoa vile vile, jina lake refu kweli kweli, Tuimalealiifano Va'aleto Sualauvi wa pili. Kuna rais wa Singapore Halima Yacob, kuna rais Yoon Suk Yeol wa South Korea, kuna waziri mkuu wa Tuvalu anaitwa Kausea Natano, pamoja na Governor General David Vunagi wa Solomon Islands. Nchi ambazo hazijaalikwa ni zile ambazo hazina uhusiano mzuri wa kidiplomasia na Uingereza, na hizi ni pamoja na Syria na Venezuela, kwa sababu hakuna ukaribu wowote wa kidiplomasia kati ya hizo nchi mbili. Lakini vile vile rais ama mwakilishi kutoka Urusi, Belarus pamoja na Myanmar nao vile vile hawajaalikwa kwa sababu Uingereza imeweka vikwazo vya kiuchumi kwa nchi hizo tatu, yani Russia, Belarus pamoja na Myanmar. Kwa hiyo ni nchi chache tu ambazo hazikupewa mwaliko. Kati ya hizo ni Syria, Venezuela, Russia, Belarus pamoja na Myanmar. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.